Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adam Hussein. Baada ya Marekani kusema kwamba ipo tayari kuiruhusu Israel kushambulia Iran ikiwa Iran italipiza kisasi, kiongozi mwadham wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema kwamba Iran itapambana na Israel lakini pia itapambana dhidi ya Marekani. Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi huyo wa kidini nchini Iran, amesema kwamba wakati huu hawatatazama nini ambacho Iran, nini ambacho Marekani inasema, lakini kikubwa ni kwamba kwa kutumia mapambano ya Kiislamu kitaifa ya busara na kibinadamu ya taifa la Iran dhidi ya ubeberu wa Marekani ambayo yanaona na sheria za kimataifa, yataendelea kwa kufuatilia ramani sahihi ya njia na bila kupuuza au kuzembea. Ayatollah Ali Khamenei ameashiria nukta kadhaa muhimu katika hotuba yake ambayo imetolewa katika kuadhimisha kumbukumbu ya kutekwa pango la ujasusi la Marekani katika ubalozi wa Marekani mjini Tehran uliotolewa na wanafunzi wa vyuo vikuu wa Iran mnamo Novemba mwaka 1979, ambayo inajulikana kama siku ya kitaifa ya mapambano dhidi ya ubeberu wa kimataifa. Hatua ya kwanza ambayo kiongozi huyo wa Iran Ayatollah Ali Khamenei anasema ni katika mantiki kwa mujibu wa dini na sheria. Kiongozi huyo wa mapinduzi ya Kiislamu anasema mapambano ya taifa la Iran dhidi ya ubeberu wa Marekani yana msingi wa kimantiki na kidini kwa mujibu wa Quran tukufu, ambapo kiongozi huyo anasema miongoni mwa masharti muhimu ya imani ya Kiislamu ni katika kupambana dhidi ya unyonyaji. Harakati jumla ya taifa na viongozi katika kukabiliana na ubeberu wa kimataifa na chombo cha kihalifu kinachotawala mfumo wa sasa wa dunia ni hatua ya kimantiki inayoona na sheria, maadili na kanuni za kimataifa, na taifa na viongozi hawatazembea katika hilo hata kidogo katika suala hili, anasema Khamenei. Anasema wakati huu ni wakati wa kuonyesha harakati muhimu za kuonesha namna ambavyo Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran miongoni mwa mataifa ya Kiislamu haiwezi kushindwa dhidi ya ubeberu wa Marekani. Hata hivyo, amezungumzia jambo jingine juu ya mtazamo wa kupambana na Marekani pamoja na Israel, ambapo anasema mapambano ya taifa la Iran dhidi ya Marekani na Israel yanatokana na ukandamizaji na uovu wa kikatili wa serikali hiyo ya Marekani pamoja na Israel kwa mataifa mbalimbali katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na taifa la Iran. Hapana shaka kwamba Marekani inakandamiza nchi zinazoendelea, hasa nchi zenye utajiri wa mafuta za eneo la Asia Magharibi, na hairuhusu nchi hizo kuwa huru na kujitawala. Moja ya sababu kuu ya uadui na uhasama wa kupindukia wa Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na nchi za Mashariki ya Kati ni sera za Iran za kutaka kujitawala na nchi zote kutaka kujitawala katika mfumo wa dunia na upinzani wake dhidi ya ubeberu wa Marekani. Kwa sababu hiyo, serikali ya Marekani imechukua hatua za kidhalimu na kikatili dhidi ya taifa la Iran katika kipindi cha miaka 45 iliyopita katika sura mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuitwisha vita, kuiwekea vikwazo vya pande zote vya kiuchumi, kusaidia makundi ya kigaidi na kuanzisha kampeni ya kuchafua jina la Iran na Iranofobia katika eneo la Asia Magharibi na katika eneo la Mashariki ya Kati. Katika suala hili, Imam Khamenei ametaja kutekwa pango la ujasusi la Marekani baada ya kubainisha dhati na hakika ya kazi za ubalozi wa Marekani huko Teheran kuwa ni nukta muhimu sana na ni tukio la kihistoria ambalo haliwezi kusahaulika, na amesema kuwa ni kwa sababu hii ndiyo maana kutokana na muono wake wa mbali Imam Khamenei akaunga mkono harakati hiyo ya wanafunzi wa vyuo vikuu katika nchi hiyo ya Iran. Kadhalika, Khamenei amesema kwamba ulazima wa kuendelea mapambano dhidi ya Marekani pamoja na Israel, na katika mantiki ya kimataifa mapambano hayo, Marekani ndio muungaji mkono mkuu wa utawala wa Israel katika jinai zisizo na kifani zinazofanywa dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Takribani watu 50,000 wameuawa na Waisrael katika kipindi cha miezi 13 iliyopita, na jinai hizi za kinyama, kama anavyosema kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi ya Iran, zinatekelezwa kwa misaada ya kijeshi na kisiasa na ushiriki wa waziwazi wa Marekani. Kwa mujibu wa sababu hizo ambazo zimetajwa na kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei, anasisitiza mambo mawili muhimu kuhusu mapambano dhidi ya Marekani na utayari wao katika kupambana na nchi hiyo. Jambo muhimu ambalo amelitaja ni kosa kubwa kufungamanisha mwanzo wa mapambano ya taifa la Iran dhidi ya Marekani, lakini pia jambo muhimu ambalo analiona Ni vitisho ambavyo vinatolewa na Marekani dhidi ya Iran, kadhalika juu ya namna ambavyo nchi ya Israel inavyotishia katika ukanda wa Gaza. Marekani haioni vifo vya raia wa kawaida wasiokuwa na hatia. Kwa nini wasipambane na makundi hayo wanayoyaita makundi ya kigaidi? Kwa nini wanaua raia? Tutakuwa tayari kupambana na Israel pamoja na Marekani. Tutatetea ardhi ya Kipalestina. Ni moja kati ya nukta muhimu ambazo anazieleza mara kwa mara Ayatollah Al-Khamenei, kiongozi mkuu wa kidini katika taifa la Iran. Anasema kupambana na Marekani si jambo dogo na si jambo la muda mfupi, ni katika kuhakikisha umejipanga kweli kweli. Iran imejipanga na itahakikisha itapambana dhidi ya taifa dhalimu la Marekani pamoja na Israel. Mapambano ya taifa la Iran dhidi ya ubeberu wa Marekani ni jambo la kudumu, endelevu na katika muktadha wa maisha ya taifa hili ni kwamba baadhi ya watu na mirengo ya ndani na nje ya nchi inajaribu kutakasa na kusafisha sura ya kibeberu ya Marekani. Hata hivyo, jinai kubwa zilizofanywa na Marekani dhidi ya taifa la Iran na baadhi ya mataifa katika eneo la Asia Magharibi, hususan taifa la Palestina, zinawafanya washindwe kufikia lengo la kutakasa sura chafu ya Marekani. Lazima tupambane kwa jasho na damu kuokoa watu wa Palestina pamoja na Iran, anamalizia kusema Ayatollah Al-Khamenei, kiongozi wa kidini katika taifa hilo la Iran. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo yanayotokea wakati huu katika Mashariki ya Kati. Ni kwamba Iran imeapa itapambana na Marekani ikishirikiana na Israel katika kuhakikisha amani inatawala katika Mashariki ya Kati, lakini pia kuhakikisha uhuru wa Wapalestina na katika ardhi yao unapatikana, na pia kuona eneo la Mashariki ya Kati linakuwa salama muda wote. Basi endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News, nasi tutakujuza yanayojiri ulimwenguni. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.